Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Na mbele yangu nina exclusive interview. Naita exclusive kwa sababu tumemfumania mwamba mwenyewe H BABA kutoka Mwanza, na tumemfumania Dar es Salaam. Imekuwa ngumu sana kumpata, lakini tumejitahidi kinamna yoyote tumempata. Kaka, heshima yako.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Mambo vipi?
Ni jambo kumshukuru Mungu, alhamdulillah.
Unatafutwa mji mzima, watu wanakusaka mjini, upatikani H, vipi?
Unajua kila kitu bana tumwachie Mungu. Mimi huwa napenda kusema kwamba sio kila jambo mpaka H BABA naye awepo. Kuna mambo mengine hayamhusu H BABA. Ndio maana unaona mimi huwa nafanya mitikasi yangu, nafanya biashara zangu tofauti na watu wanavyojua, na ndio maana wengi mimi hata mtu akija kucomment ujinga kwa page yangu wanacheka sana. Lakini nataka nimkaribishe, tunamkaribisha njoo ofisini kwangu. Sasa hivi ni mwendo wa biashara ya Mwanza, ipo na Dar es Salaam. Usini nani sana. Yaani wewe njoo tu ofisini, niunge nunua gari au njoo nikukopeshe ulipe kidogo kidogo, mimi nitakupa gari ili ujue kwamba watu tunaishije katika maisha ya muziki na biashara pia.
Watu walishangaa kwamba mambo yamekuwa mengi sana, yameibuka town. Miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanakukubali na wanawakubali miamba wengi wa Mwanza ni kwamba kwenu waga kunatoka watu ambao wanapenda sana kuongea ukweli. Yaani katika mazungumzo yao ni wachache sana ambao wanapindisha maneno. Hongera sana kwanza kwa hilo. Lakini leo naamini kuna vitu vingi ambavyo Watanzania wanatamani kusikia kutoka kwako, hasa kupata ukweli wa mambo. Wewe ni miongoni mwa mtu ambaye ulianza kuzungumzia kwa mapema sana issue ya Konde Gang kuvunjika kabisa, na ukawa unasema kwamba pale mtu pekee ambaye yuko pale na ameshikishwa kwa sababu ya ukabila ni Ibraah. Imetokea kweli, Ibraah ameondoka Konde Gang na sasa hivi ameanzisha Oya Gang, lakini watu walikuwa hawajasikia neno lolote kutoka kwako. Hichi ambacho kilitokea, je, ulikihisi tangu huko mwanzo kwamba kitakuja kutokea tu?
Oya, oya, oya. Unajua Chinga ni mtoto wa Harmonize. Kwa hiyo kikubwa tu mtoto kakua, anahitaji kujitegemea, apewe fursa na apewe baraka zake. Yaani nilikuwa Mwanza, nilikuja kwa swala la Ibraah kwanza, kwa sababu najua hakuna mwandishi anajua hata mmoja. Mimi ndo nilikuja kwa swala la Ibraah na mimi ndo nimemaliza swala la Ibraah.
Wewe ndio ulimaliza?
Mimi ndo nimemaliza swala la Ibraah na Harmonize.
Wabongo watajiuliza umemalizaje H BABA?
Ndio nilikwambia hivi, yani mtu kuelewa ni ngumu kwa sababu sikufanya interview, sikuhojiwa na media yote, lakini nilikuja sababu ya kusolve tatizo ambalo nilijua kabisa lisije kuleta shida kubwa, kwa sababu walipofikia ilikuwa ni hatua mbaya. Na mimi sipendi kuona mtu akiingia kwenye matatizo, hata kama kanikosea mimi, ila napenda yaendelee na amani yake, lakini mashabiki zake wajue mimi ndio mkosefu tu, tuendelee hivyo hivyo. Lakini ukijua ukweli pia njoo tena sasa naye uongee. Ndio maana umeona mashabiki wote wamekimbia, kwa sababu wamejua niliwaambia. Mimi nimefanya kazi na Harmonize. Harmonize ni mdogo wangu, hatuna ugomvi, ila maslahi yangu niliyozungumzia yalikuwa yana uhalisia. Sasa kama unachukia uhalisia wangu mimi kuzungumza ukweli, haina shida. Lakini nilivyoona swala la yeye na Ibraah lilikuwa limefikia hatua mbaya. Unajua ikifikia hatua kauli za kuitana chumbani na nini sio nzuri kisanaa, kwa sababu inashusha brand yako na mambo mengine yanapungua. Ndio maana nikamfuata Harmonize, nikaongea naye, nimeenda Konde Gang pale pale. Tumekaa naye, tumeongea, tumediscuss, nikamwambia mwache dogo afanye kazi zake na mkabidhi vitu vyake. Sasa lakini nahisi bado kuna vitu hawajamalizana bado vizuri.
Kuna vitu?
Hawajamalizana vizuri. Sasa nahisi watarudi BASATA tena. Suni. Watarudi tena BASATA sasa.
Sasa tumesikia kila kitu kimeenda vizuri, amani na usalama, Harmonize katoa baraka.
Mtamsikia Ibraah tu ataongea, sababu mimi wanapenda kila jambo liishe kwa amani. Mimi ni mtu ambaye huwa napenda sana amani, ila napenda pia mtu aniheshimu pia, asinichukulie poa, kwa sababu mimi namtengenezea heshima naye anatakiwa anitengenezee heshima. Lakini wasanii wengi sasa hivi wanapenda kutengenezea kaka zao ubaya.
Si heshima. Yaani waonekane wao wabaya afu wao waonekane ndio wazuri. Kwa hiyo mashabiki kuweni makini sana. Mtu ukiona anaongea kitu kwa hisia, tulieni kwanza. Msifikiri kila kitu ni propaganda ama kila kitu ni kiki, kila kitu ni nini. Tusifike huko. Ndio maana mimi mwenyewe sikupenda kuona Harmonize na Ibra wanafikia kule. Ndio maana nikaja. Mimi nafanya biashara Mwanza, nafanya biashara Dar es Salaam. Dar es Salaam hapa ndio ofisini kwangu mimi. Wengi walikuwa hawajui. Ukija Al Haras utamkuta H Baba. Sheria hapa ndio ofisini kwangu napopatikana mimi na napokuwa hapa. Nimefanya biashara ya magari, huu ni mwaka wa 14 kwenda 15. Kwa hiyo ni muda mrefu nafanya hizi biashara. Leo ndio mjue sasa. Sababu wengi wauza H Baba anapataga wapi hela, H Baba inakuaje, H Baba mbona anaweza story wimbo, mbona nini? Mimi nafanya biashara. Kile ninachokipata mimi kidogo naingiza kwenye biashara. Kwa hiyo kama kuna mtu na yeye alikuwa na hisi labda alishakufanya biashara na watu kuhusu magari akapigwa, onana ndugu yako H Baba nipo. Kwa hiyo nimewaeleza watu kwamba wajue kwamba tunafanya hivi vitu lakini pia tupo kwenye misingi bora ya kibiashara. Kwa hiyo tukimzungumzia Harmonize hatuzungumzi sababu ya kutia huruma ili aweze kutusaidia. Hapana. Nilizungumza kuhusu haki yangu ambayo niliitoa mwenyewe kwenye matumizi ya mimi na mdogo wangu, na nimekuja kutokea tumefanya kazi akaja akanikosea nikazungumza. Kwa hiyo watu wasio wanachukulia hivi vitu poa kwenye kuzungumza. Ndio maana leo umeona Ibra ametoka akaenda Basata na nini, mambo yakawa magumu, lakini mimi nimekuja nimesawazisha na niliwaambia naingia da, haitafika siku 4 jambo litakuwa limeisha. Watu wakabisha.
Sasa umesawazisha, lakini bado umetuambia kwamba watarudi Basata hivi karibuni. Nini ambacho kitawarejesha?
Kitakachowarejesha ni kwamba kuna vitu ambavyo kaka yake na Chinga hajamalizana na Chinga. Kwa hiyo Chinga itabidi atumie njia aliyopitia Basata, awape tena taarifa bana, kuna mambo hayajakamilika, alafu watarudi tena.
Okay. Kwa mpaka sasa kuna bado vitu ambavyo Harmonize hajavimaliza kwa Ibra kama makubaliano yao yalivyokuwa.
Kuna vitu vichache bado hawajamalizana, lakini akivimaliza kila kitu kitakuwa kiko sawa na mambo mazuri yataendelea upande wa Ibra na upande wa Harmonize. Kikubwa tu wasapotiwe tu wote, mashabiki wa Konde Gang, msapotini Ibra, msapotini na Harmonize pia. Kikubwa tu ni kwamba watu wanawakilisha Mtwara, wanawakilisha mkoa wao, wanawakilisha Chinga. Kwa hiyo ni kwamba wasapotiwe ili game liendelee kunoga.
Okay, lakini kwa sasa hivi H Baba ni Oya Gang au Konde Gang?
Mimi sina Oya Gang wala Konde Gang. Mimi ni kati ya watu ambao walitengeneza gang ya Harmonize kuwa gang bora na kila mtu alirespect kile ambacho kilichofanyika. Kwa hiyo kama kuna mtu hakuamini nilichokifanya mimi, sina neno. Ndio maana watu wengi, H Baba nini wewe bwana, wewe ulikuwa unabebwa tu nini na nini na nini na nini. Kaambia haina shida. Sisi siku zote ambao tunaitwa ngazi za kupandia watu tunachukuliwa hivyo. Acha tuendelee kuitwa ngazi, lakini nataka niwaambie tu kitu kimoja. Sasa hivi kuna baada ya Harmonize mmeona kabisa kuna bwana mdogo anaitwa Nyago Man kutoka Nyarugusu Kigoma. Haya, nipeni taarifa anaendeleaje? Simuona baraka yake. Kwa hiyo mjue H Baba na baraka zake. Yaani kuna kitu kinaitwa baraka. Sio kila mtu ana nuksi na magundu anatembea nayo, sio wengine tuna baraka zetu. Mimi nikimshika mtu, nikikaa na mtu lazima aondoke. Miaka yote wasanii wengi sana niliwasupport na wakasogea. Kwa hiyo hata Harmonize kama aku appreciate kile ambacho mimi nilichokifanya kwake, sina shida. Mimi namwachia Allah pekee. Lakini nimemfuata kijana kutoka Kigoma anaitwa Nyagomani na ngoma yake It Is My Time, na kuna ngoma nyingine ambayo tulifanya mimi na yeye. Hatua aliyofikia sasa hivi, kwanza kashaka rekodi kubwa. Hawa wasanii wote sasa hivi wanatetemeka na kuogopa sababu kijana kashavunja rekodi zao, na kijana kwa uhalisia, achana na kutumia maroboti, achana na ukubwa wako wa kutumia kwamba mimi nikiingia YouTube nitapasua, nitafanya nini, lakini dogo ikaja kama yeye, watu wanampenda yeye kama yeye, na ameweza kuipasua mitandao yote na anafanya vizuri. Kwa hiyo ni mfano tu kama tumetoa kama Harmonize alivyokuwa anakuja, basi nafasi nyingine na bwana mdogo anakuja kwa staili kama ya Harmonize.
Ulipataje nafasi ya kukutana na huyu Dogo Nyago? Kwa sababu unaona sasa hivi anaongelewa sana na ngoma yake It's My Time, kwa kweli tumeona inaingia kwenye YouTube, watu wameshangaa kwa sababu ni new artist, walio wengi wanashindwa kuelewa imetoka tokeaje, mbona ghafla tu huyu Nyago pia kaibuka. Wewe ilikuwaje hadi ukakutana na kijana wa Kigoma na ukafanya nyimbo mpaka sasa hivi unaendelea kumsupport?
Kikubwa mkubwa anatakiwa amsupport mdogo, na mdogo anatakiwa appreciate mkubwa anachokifanya. Kwa hiyo bwana mdogo ana nidhamu, ana heshima, ana timu yake nzima, yuko na Dogo Zuu, yuko na madogo Kama wawili watatu hivi. Wanafanya vizuri sana wote. Lakini mimi nikamwambia tunaanza safari. Hii safari ni ya kwetu sote, lakini mtu yeyote anayehitaji kuongea na wewe kufanya nini afanye tu mazungumzo, lakini mimi naamua kukusupport. Kwa hiyo bwana mdogo bwana ameenda mjini, ni jambo la kushukuru na kila kitu kinaenda vizuri. Nyago man, karibu mjini, mji wako, it is my time. Ni kweli sasa hivi ndio muda wenyewe. Kwa hiyo nilikuwa naongea tu kwa sababu ya kuonyesha watu kuna watu wanahitaji msaada, kuna watu wanahitaji kusapotiwa na kuna watu wana nguvu kupitia kazi zao. Kwa sisi tunatakiwa tuweke heshima tu ya kuwasupport pia hao madogo ili waje. Muziki ni wa kila mtu.
Okay.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.